Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Alhamisi nyingine Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja, na ili basi tuweze kubarikiwa na neno lake alfajiri hii ya leo. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza na nakukaribisha katika neno lake Mwenyezi Mungu kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule ni YouTube channel. Kwa hivyo kama hujasubscribe, subscribe, na kila siku saa 11 alfajiri tunapokea neno lake Mwenyezi Mungu. Na pasipo na kupoteza wakati, ningependa niweze kusoma neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kitabu kile cha Kutoka, Kutoka sura ya 15, Kutoka sura ya 15 nitasoma ule mstari wa 11. Kutoka sura ya 15 nitasoma ule mstari wa 11, na Biblia inasema: Ee Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu. Baba, zungumza nasi kupitia hili neno lako, nena nasi kupitia hili neno lako. Mfalme, kabadilisha maisha yetu kupitia hili neno lako, katuhimize, katupe mwelekeo, katukemee. Zaidi ya yote tukapokee maarifa, na ili tusije tukaangamia, tukazidi na kukujua zaidi na kukufahamu pamoja na neno lako, na ili imani yetu ikazidi na kukolea na kukua zaidi tunapokuwa katika hii safari ya wokovu, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, Alhamisi hii ya leo. Na jambo moja unafaa kuelewa katika hichi kitabu cha Kutoka, ukipenda Exodus, na haswa sura ya 15 au mlango wa 15, inajulikana kama wimbo wa Musa pamoja na Miriamu. Na hivyo utapata ya kwamba huu ni wimbo walioimba punde tu baada ya Mungu kuwaokoa, baada ya Mungu kimiujiza kuwaokoa kupita bahari ya Shamu. Baada ya Mungu kuwaokoa kutoka Misri na kisha kuwavukisha bahari ya Shamu, na pale wakashuhudia kwa macho yao Mungu akiangamiza jeshi la Wamisri. Na elewa ya kwamba kwa miaka zaidi ya 400,000 wana wa Israeli walikuwa katika utumwa kule Misri, na hivyo Mungu akamtuma Musa na ili amkabili Farao, na ili Farao aweze kuachilia watu wa Mungu. Na ni tunaona wakati Farao anakabiliwa na Musa ama anakabiliwa na Mungu kupitia Musa, Mungu anaonyesha miujiza mikuu ikiwemo mapigo 10 ya watu wa Misri. Na baada ya hapo tunaona Farao akiwaachilia wana wa Mungu, wana wa Israeli kutoka utumwani, na Mungu akawakomboa. Na hivyo tunaona pia wakati Farao anawafuata, ndiyo amewaachilia, lakini akaona ni kana kwamba amefanya makosa, akaanza kuwafuata tena. Na tunaona wakati alipowafuata kukaribia bahari ya Shamu, ukipenda Red Sea, tunaona ya kwamba Mungu aligawanya bahari ya Shamu na kukawa na barabara, kukawa na njia kwa watoto wake waweze na kuvuka. Na tunaona ya kwamba wana wa Israeli walivuka bahari ya Shamu salama salmi, lakini wakati jeshi la Misri lilijaribu kufuata ile njia, Biblia inatuambia kwamba wote waliangamia pale ndani, walimezwa na bahari. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kutokana na haya yote Musa aliyoyashuhudia, Miriam aliyoyashuhudia, na hivyo wanakuwa wanajibu ule ushindi mkuu walioupata Musa pamoja na wana wa Israeli, wakainua sifa kwake Mwenyezi Mungu na wakawa wanatangaza kwamba hakuna Mungu aliye kama huyu Mungu wa Israeli. Na ni mahala tumesoma Biblia inasema, E Bwana, katika miungu ni nani aliye kama wewe? Ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa zako, mfanya maajabu. Na ndio maana unaona huu wimbo wa Musa unarudiwa tena katika Ufunuo wa Yohana, na wakati huu tunaona ya kwamba huu ni wimbo wa Musa unaoimbwa mbinguni. Ulianza baada ya Mungu kuwatendea matendo makuu. Ulianza kama njia ya kujibu matendo makuu ya Mungu, ushindi Mungu aliowapa. Na huu ni wimbo tunaona mpaka wa leo. Unapoangalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana kinaonyesha mambo yajayo kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Unapoangalia katika Ufunuo wa Yohana sura ya 15 mstari wa 3 hadi wa 4, Biblia inasema, nao wawimba wimbo wa Musa, na ambao tumeona wimbo wa Musa ni kutoka sura ya 15, mtumwa wa Mungu, na wimbo wa mwana kondoo, wakisema, ni mkuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, e mfalme wa mataifa. Ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako? Kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu, kwa maana mataifa yote watakuja na kusujudu mbele zako, na kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa. Ukiangalia ule wakati jeshi la Misri au Misri ndio lilikuwa na taifa lenye nguvu zaidi kote ulimwenguni, na hivyo unaona habari za Mungu kuwaokoa wana wa Israeli zikaenea na mataifa yakajawa na hofu. Na ukisoma Biblia vizuri unaelewa popote pale wana wa Israeli walikuwa wanapita, mataifa yalikuwa yanawapisha, wanapita, maana walisikia yale matendo makuu Mungu aliyoyafanya na ushindi Mungu aliyowapa wana wa Israeli na kuwakomboa kutoka mikono ya Farao. Na ndio maana Musa na wana wa Israeli wanainua sifa kama jibu la matendo ya Mungu. Wanainua sifa na kumtukuza Mungu, wanakuwa wanamtukuza Mungu, wanakuwa wanamwabudu Mungu. Na unaona jambo la kwanza ambalo tunajifundisha kupitia huo mstari tumeusoma mmoja wa 11, tunaona ya kwamba Mungu alinganishwi na yeyote. Na unaona Musa anauliza, ni nani aliye kama wewe, ewe Mungu, ewe Bwana, kati ya miungu? Bwana Yesu asifiwe. Musa atambui kwamba kuna miungu mingine na ambayo iliyoko. Musa atambui hilo. Ndio maana wimbo anainua hizo sifa na anakuwa anauliza, je, kuna Mungu mwingine kama wewe? Bwana Yesu asifiwe. Angalia, Mungu hana mfano. Hilo ni jambo tunafaa kuelewa, na ndio maana ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa. Ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, hakuna aliye kama Bwana, mtakatifu, mwenye nguvu na mtenda miujiza. Hakuna aliye kama Bwana, mtakatifu, mwenye nguvu na mtenda miujiza. Na hivyo katika hichi kifungu tumesoma, Musa anakuwa anatufundisha mambo mawili matatu. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu ana mfano. Anasema, E Bwana, ni nani aliye kama wewe katika miungu? Musa hakumaanisha kuwa miungu ya mataifa ilikuwa ya kweli, la hasha. Alikuwa akitangaza kuwa sanamu na miungu yote ya uongo haina nguvu mbele za Mungu aliye hai. Maana ukiangalia Wamisri walijaribu, miungu yao ilijaribu kufanya miujiza, lakini hatimaye Mungu ndiye aliyekuwa na nguvu zaidi kuliko miungu ya Misri. Na ndio maana Musa anakuwa anamtukuza Mungu, anakuwa anamwabudu Mungu pamoja na wana wa Israeli.
Na hivyo hapa tunaelewa hakuna mfalme, hakuna mamlaka wala nguvu yoyote inayoweza kulinganishwa na Mungu. Na hivyo unaweza ukamtegemea huyu Mungu wetu, unaweza ukamwamini huyu Mungu katika mambo yote, haijalishi nini unalolipitia. Aliwaokoa wana wa Israeli kutoka katika bonde la utumwa, kutoka Misri. Nami mimi na wewe tumeokolewa kutoka bonde la dhambi, akatuketisha pamoja na yeye Yesu Kristo, akatuketisha pamoja na Kristo. Huyo ndiye Mungu aliyetuokoa. Na hivyo hatupaswi kuabudu miungu mingine, tunastahili kumwabudu huyu Mungu. Ndiyo tunaona mfano mzuri, hata hii miungu ya Misri ilijaribu, lakini hatimaye Mungu aliibuka na ushindi, aliibuka kuwa mwenye nguvu zote. Na ukikumbuka ya kwamba Mungu anasema yeye ndiye aliyefanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Kwa nini? Mungu alitaka kujitambulisha kwa wana wa Misri pamoja na mataifa mengine yatakaojua hiyo taarifa. Wakati mwingine Mungu ataruhusu mambo katika maisha yako, na ili Mungu ajitambulishe, ili Mungu aweze kujulikana na kufahamika kama Mungu mwenye nguvu. Ndio wachawi watainuka, ndio waganga watainuka, ndio watu wanaoabudu sanamu watainuka, na wataonekana ni kana kwamba wako na nguvu, lakini hatimaye Mungu ndiye amewaruhusu, na ili yeye mwenyewe awashinde, na ili sifa zisalie kuwa za huyu Mungu. Hilo ni jambo Musa anatufundisha katika wimbo. Jambo la pili, Mungu ni mtukufu wa utakatifu. Mtukufu kwa utakatifu. Mungu ni mtukufu kwa utakatifu. Anamaanisha nini? Utakatifu wa Mungu unamaanisha yuko yeye ni mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwingine, ni yeye tu peke yake. Yeye peke yake ndiye aliye mkamilifu. Mungu hana doa. Mungu ni safi kabisa, hakuna doa doa lolote lile. Mungu hana dhambi, na Mungu ametengwa na uovu. Yeye mwenyewe amejitenga na uovu. Mungu ni mtukufu kwa utakatifu, ako peke yake, ako katika kiwango chake, katika ukamilifu wake. Yeye hana doa lolote, yeye ni msafi kabisa, yeye hana dhambi na ametengwa na uovu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo kila unalolitenda ni la haki na katakatifu, ama lile Mungu analolitenda ni haki na takatifu, aliwezi likatolewa makosa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana anastahili kuabudiwa na viumbe vyote. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu tunaweza tukaangalia katika huu mstari ambalo linatupa maana ya huu mstari. Mungu anaogopwa kwa matendo yake ya utukufu, wa kuogopwa kwa sifa. Matendo ya Mungu huleta heshima, matendo ya Mungu huleta mshangao, na zaidi matendo ya Mungu huleta ibada. Na ndio maana na ili umwabudu Mungu lazima umwelewe. Ukishamwelewa sasa ukuu wake, nguvu zake, mamlaka yake, kwamba yeye ni nani, hapo ndipo unajibu kwa sifa, unajibu kwa maabudu. Na ndio maana Biblia inakuwa Yesu anasema watakaomwabudu lazima wamwabudu katika roho na katika kweli. Ukishamjua huyu Mungu, ukimjua, ukishaelewa unapaswa kumwabudu namna gani, hapo ndipo unainua sifa, hapo ndipo unainua maabudu kama njia ya kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kazi zake zinaonyesha ukuu wake, uaminifu wake na nguvu zake zisizo na mipaka. Jambo la nne tunaangalia katika ule mstari, Mungu hutenda maajabu, mwenye kutenda maajabu. Mungu afanyi mambo ambayo wanadamu au mwanadamu. Mungu hufanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya. Kugawanyisha bahari ya Shamu ni mfano moja tu wa maajabu Mengi ambayo Mungu ameyafanya na anaendelea kuyafanya, na ndio maana yalirekodiwa katika Biblia, na ndio maana unapata haya yalikuwa maabudu kamilifu. Hata mbinguni haya maabudu yapo, maabudu wimbo wa Musa, na tumesoma katika pia Ufunuo wa Yohana 15 mstari wa 3 hadi wa 4, nao wawimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo, wakisema, ni makuu na ya ajabu matendo yako. Yale matendo Musa aliyoyashuhudia na wana wa Israeli yalitokana ama wao waliyajibu kwa kumwabudu Mungu, kwa kumheshimu Mungu, kwa kutambua ni yeye ametenda, yeye ni mwenye nguvu, hakuna mwingine kama yeye. Ndiyo miungu imesimamishwa, lakini Mungu ame stand out, anastahili heshima zake. Na hivyo tujifundishe nini kutokana na huu mstari siku ya leo? Kwamba Mungu ana wa kulinganishwa naye. Shika hilo, Mungu ana wa kulinganishwa na yeye. Hakuna mamlaka, mali, nguvu wala miungu ya uongo inaoweza kushindana na Mungu. Hakuna. Anabaki kuwa mkuu juu ya kila kitu. Jambo la pili, utakatifu wa Mungu ndio msingi wa ukuu wake. Nguvu zake daima hutumika kwa haki na uadilifu. Tunaweza kumtumaini kwa sababu hafanyi makosa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu tunajifundisha ni kwamba Mungu bado anatenda maajabu. Mungu aliyegawanya bahari ya Shamu ndiye anayefungua njia siku ya leo. Maana Biblia inatuambia Mungu ni yule jana, leo na hata milele, yeye huabadiliki. Yule Mungu aliyetenda maajabu kwa kupasua bahari ya Shamu, kuwapa wana wa Israeli njia na wakapita, huyo Mungu tu bado ndiye anayefungua milango yako siku ya leo. Haijalishi nini limeonekana kuwa gumu, elewa na unaweza ukamwaminia Mungu kwamba hakuna lolote lile na ambalo linaweza likamshinda. Mungu ako na uwezo wa kukuponya. Mungu ako na uweza wa kutoa hilo na ambalo limeshindikana. Mungu ako na uweza wa kufungua milango iliyofungwa na kubadilisha maisha ya watu, na hivyo hakuna hali iliyo ngumu kwake. Anasema, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna lolote gumu lile nisiloliweza? Hata kutengeza njia baharini alitengeza, na ukiangalia kutoa maji kwenye mwamba alitoa, kuleta chakula cha mbinguni alileta. Huyu ni Mungu mtenda miujiza na bado anatenda maajabu, na ili tukamtukuze. Jambo la nne na la mwisho tunajifundisha kumkumbuka Mungu uzaa ibada ya kweli. Shika hili, kumkumbuka Mungu uzaa ibada ya kweli. Kumjua Mungu na kumfahamu pia uzaa ibada ya kweli. Kwa hivyo tunaweza tukasema kumfahamu Mungu na kumwelewa Mungu na kumkumbuka Mungu na mambo aliyokutendea uzaa ibada ya kweli. Na hivyo wana wa Israeli waliimba kwa sababu walikumbuka yale Mungu aliyowatendea. Mungu amejidhihirisha kwao, Mungu amejitambulisha kwao kupitia matendo yake, na hapo nao wanajibu kwa kumwabudu, kwa kumsifu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunapokumbana na uaminifu wake Mungu, mioyo yetu hujaa shukrani na ibada. Na hivyo tufanye nini? Jiulize, je, kuna kitu chochote ninachokiweka mbele ya Mungu katika maisha yangu au nilichokiinua zaidi ya Mungu katika maisha yangu? Je, maisha yangu yanaonyesha utakatifu wa Mungu? Je, ninamwamini Mungu? Ninapokutana na bahari ya Shamu, inamaanisha mambo magumu katika maisha yangu. Je, ninamshukuru Mungu kwa yale aliyokwisha kunitendea? Bwana Yesu asifiwe.
Tunapaswa, tunapojiuliza hayo maswali, tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa kumwabudu Mungu kwa sababu ana mfano, alinganishwi. Tunapaswa kumwabudu Mungu kwa kuishi maisha ya utakatifu yanayompendeza. Inatupaswa kumtumainia katika kila hali, hata pale ambapo hakuna njia ya kibinadamu, Mungu anaweza. Inatupaswa kushuhudia maajabu yale ili kuwajenga wengine katika imani. Maajabu ya Mungu hilo amekutendea, usinyamazie, shuhudia, jenga imani ya wengine, wacha wajue huyu Mungu atambulishwe kwao kupitia kile amekutendea. Na wakishamjua huyu Mungu, hata wataenda katika Biblia, wazidi na kumsoma, wazidi na kumwelewa zaidi. Na hivyo nahitimisha katika hichi kitabu cha Kutoka sura ya 15 mstari wa 11, inatukumbusha kwamba Mungu wetu ana mfano. Mungu wetu ni mtakatifu. Inatukumbusha kwamba Mungu wetu ni mwenye nguvu. Inatukumbusha kwamba Mungu wetu ni mwenye utukufu na mtenda maajabu, au ukipenda mtenda miujiza. Mungu aliyewaokoa Waisraeli kwa kuwavusha bahari ya Shamu ndiye anayefanya miujiza siku ya leo. Maana wakati si wana wa Israeli, ni mimi na wewe na ambao tumemkiri Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu, bado atatutendea hizo hali ngumu katika maisha yetu, bado atatengeza njia hapo na ambapo kunaonekana hakuna njia. Na hivyo siku ya leo tusiogope changamoto za maisha zinapotukabili, badala yake inatupaswa kumtumainia Mungu na kutangaza kwa imani. E Bwana, ni nani aliye kama wewe? Hakuna aliye kama wewe. Wewe peke yako ni mtukufu kwa utakatifu, kwa kuogopwa kwa sifa na mwenye kutenda maajabu. Baba, ni asante kwa neno lako na kuzungumza nasi. Wewe uketie enzini yote, tunakushukuru maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe. Ni asante Mfalme mkuu na mtakatifu, maana kwa mara nyingine umetukumbusha kwamba wewe hauna mfano, kwamba wewe ni mtukufu kwa utakatifu au katika utakatifu. Umetukumbusha wewe ni mtenda maajabu na miujiza, na umetukumbusha ya kwamba tunaweza tukakutegemea, tunaweza tukakuangalia, maana wewe haushindwi. Na hivyo Mungu wetu umetukumbusha tuondoe chochote kile kimechukua sehemu ya maisha yetu, na hivyo kikachukua sehemu yako katika maisha yetu. Tuondoe chochote tumekiinua, tukielewa wewe ni mtakatifu, mtukufu katika utakatifu, hauna doa, na hivyo wewe ni mwenye nguvu. Umetukumbusha siku ya leo, na hivyo pia umetukumbusha katika yote na ambao umetutendea, tunastahili kujibu kwa maabudu, tunastahili kujibu kwa sifa, maana tumekuelewa. Tunastahili kujibu au kuitikia kwa kukusifu na kukuabudu, maana maabudu ya kweli yanatokana na pale tunaposhuhudia ukuu wako, tunaposhuhudia uweza wako, tunapokufahamu na kukuelewa. Tusaidie Mungu wetu, maana umetutendea mengi, na yale umetutendea peke yake yanapaswa kutusababisha tukuabudu katika maisha yetu ya kila siku, katika roho na kweli. Tusaidie na utusamee mahala tumepuuza, mahala na ambapo Mungu wetu tumeinua miungu mingine na ikachukua nafasi yako. Tukielewa wewe, tunaweza tukakuamini kwamba lile unalotenda ni la haki na ni adilifu. Baba tukuka, Baba heshimika milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Nambari zangu ni 0792593648, 0792593648, +254 792 59.
3648, +254 792 593648. Mtolee Mwenyezi Mungu. Unaweza ukanitumia ujumbe mfupi ukanipigia kupitia hizo nambari, na najua Mungu atakubariki. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.